Uongozi wa Halmashauri ya Wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam umekabidhi mradi wa ujenzi wa kiwanja cha mpira katika eneo la Mwenge mkoani hapo kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa ajili ya kukamilisha mradi huo, mradi ambao unatarajiwa kukamilika ndani ya kipindi cha miezi 6 kutoka sasa. Makabidhiano hayo yamefanyika wakati wa ziara ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe, wakati akikagua mradi huo na ule wa ujenzi wa kituo cha mabasi Mwenge ulioko mkoani Dar es Salaam.
Tumekuja hapa kwa maana tunakuja sasa kwenye ile dhamira yetu ya kuhakikisha kwamba uwanja huu unaendelea kujengwa na unakamilika ili uweze kutumiwa. Na malengo yetu sisi kama halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, tunataka ndani ya miezi 6 ijayo, kwa baraka za Mwenyezi Mungu, uwanja huu uwe umekamilika. Na tunataka tuliharakisha hilo kwa sababu wenzetu wa Azam ambao wamekuwa ni main sponsors kwenye ligi kuu, wanasaidia sana, vilabu vyetu vinajiendesha kutokana na msaada wao. Wametuahidi manispaa ya Kinondoni kwamba uwanja huu utakapokuwa umekamilika, zile taa za kuhakikisha mechi zinachezwa hata usiku wao watazifunga kwenye uwanja huu bure. Lakini na wenyewe wametupa hicho kipindi kisizidi miezi 6. Maana tukishindwa kumaliza ndani ya miezi 6, ina maana watazipeleka kwenye eneo lingine lenye uhitaji. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tunataka tujitahidi kwa kushirikiana na mkandarasi. Najua DC baadaye ataeleza vizuri na mkurugenzi kwamba wenzetu kazi ambazo zilikuwa zimesalia ziweze kukamilika ili uwanja ukamilike, tuweze kumiti ile deadline ambayo wenzetu wa Azam wametupa kutufungia hizo taa ambazo tawezesha sasa mechi kufanyika hata usiku.
Kwa lengo letu ni kwamba katika kusherehekea mwaka mmoja Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hii miradi ambayo inaingizia fedha manispaa ya Kinondoni tunaipeleka iishe haraka iwezekanavyo. Ndio maana tuko hapa na mstahiki meya na mkurugenzi, shughuli zote za ndani ya serikali zimeshakaa sawa sawa, na ndio maana tuko hapa leo kuweza kumkabidhi mkandarasi ili kazi iende haraka iwezekanavyo. Na manufaa yake ni makubwa sana. Moja ni kuongeza mapato ambao ni lengo kubwa na ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wetu, waziri wetu na viongozi wote ambao wanatusimamia sisi. Kwa hiyo katika lengo letu sisi la kuongeza mapato, moja ya miradi mikubwa ni hii stendi pamoja na uwanja huu wa mpira ambao sisi tuna timu ya KMC ambao mnafahamu na tunakwenda vizuri sana. Tuko sijui wa saba ngapi hapo. Tunaenda sawa sawa sana na inatishia. Na ndio maana sisi leo tupo hapa kuendelea pale palipoishia kwa sababu tuko vizuri. Manispaa fedha ipo, watendaji wapo na nia ya dhati ya kumaliza mapema iwezekanavyo ipo. Ndio maana mkandarasi kuhakikisha kwamba kama tayari tume ile imesharidhika na wametupa go on ya mambo kuendelea kufanya kazi, sisi hapa kazi yetu sasa ni kazi iendelee. Ndio maana tumekuja pamoja na ninyi wanahabari ili wana Kinondoni wafahamu kwamba miradi yao mikubwa ya Mwenge sasa inaendelea kama jinsi inatakiwa iendelee na iishe mapema ili huduma ziweze kutolewa kwa wananchi.
Nashukuru kwa ujumla uongozi wa Manispaa Kinondoni kwa kuresume hii miradi ili iweze kuendelea, tuendelee na kazi yetu ya ujenzi. Nitoe shukrani za pekee kwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi na meya kwa kufikia maafikiano ili kazi iende vizuri. Natumaini sasa hivi tutafanya kazi vizuri kwa maana maafikiano yameshafanyika. Thamani ya huu mradi wa uwanja ni bilioni 1 na milioni 200. Ndio thamani nzima ya huu mradi. Ile hali ya kusuasua iliyokuwa awali itatoweka. Na tunategemea material itakuwepo, fedha itakuwepo ili tufanye kazi kwa muda jinsi ambavyo tumepangiana.